Kwenda na Yesu Mwokozi.
Iwe ni kwa jua au mvua, nitakwenda.
Popote nitakwenda,
Milimani au mabondeni, nitakwenda.
bila shaka naenda.
Hata safari iwe ndefu kiasi gani, nitakwenda. Mimi ni mishonari. Na msikilizaji wa Morning Star Radio, sauti ya matumaini kwa watu wote, habari za wakati popote pale ulipo, ni langu tumaini umekuwa na siku isiyo na bugdha. Basi nikukaribishe tena msikilizaji katika kipindi kizuri cha Njiwa wa Ujumbe, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis muda na wakati kama huu kupitia studio za Morning Star Radio, sauti ya matumaini kwa watu wote, ambayo inakufikishia matangazo yake kutokea Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Nami nakusalimu kwa jina la Kristo. Hali gani? Ujambo na karibu tuwe sote katika kipindi hiki ambacho kinaangaza safari ya maisha mpaka uchungaji. Ndio ujumbe ambao Njiwa siku zote amekuwa akiubeba na kukufikishia mpaka hapo ulipo. Nikukaribishe sana msikilizaji kufuatilia kipindi hiki au kufuata nami kupitia matangazo haya na kipindi hiki hii leo, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki. Langu jina naitwa Balozi Hamis Mohamed, ndiye mtayarishaji na mwandaji wa kipindi hiki cha Njiwa wa Ujumbe, kipindi ambacho kinatutia nguvu hasa kwa wale ambao wanatamani kuwa wachungaji, kwa wachungaji masomoni, lakini kwa wachungaji ambao wapo katika kazi, wanaposikia simulizi za watendakazi wa Bwana, changamoto mbalimbali na zoefu mbalimbali walizozipitia, basi hii inanenepesha mifupa na kufanya tusonge mbele sote tukifanya kazi ya Mungu. Lakini katika changamoto, katika magumu mengi ambayo huwa tunayashuhudia akisimuliwa katika kipindi hiki, siku ya siku jina la Bwana huwa linatukuzwa, kwani baada ya changamoto na magumu mengi ushindi huwa unakuwepo na kuibuka juu zaidi. Karibu sana msikilizaji, na katika siku hii ya leo katika kipindi hiki nitakuwa naye daktari na mchungaji Mussa Muneja kutokea chuo cha Arusha. Tutazungumza mambo mbalimbali tukimfahamu Pastor Mussa Muneja ni mwenyeji wa wapi, alisoma wapi, ilikuwa vipi mpaka akawa mchungaji, lakini si tu mchungaji, ilikuwa vipi mpaka akawa daktari wa, lakini pia ilikuwa vipi mpaka akawa mkuu wa kitivo cha theology. Basi haya na mengine mengi, msikilizaji, ungana nami mpaka tamati mwa kipindi hiki hii leo. Usiondoke kando ya redio yako, na bila shaka utafurahia safari hii ya maisha mpaka uchungaji. Lakini mara nyingi nimekuwa nikiulizwa swali na watu kwamba nikihitaji kuwa mchungaji nisome masomo gani, nikihitaji kuwa mchungaji nifanye nini? Leo nipo na Pastor Mussa Muneja ambaye yeye ndiye mkuu wa kitivo cha theology katika chuo chetu cha Arusha atajibu maswali haya, atatueleza na kutupatia taratibu mbalimbali ambazo unapaswa kuweza kuzifuata kwa wewe ambaye unatamani kusoma theology na unatamani kuja kumtumikia Mungu kwa njia ya uchungaji. Karibu sana tuwe sote msikilizaji, na Waswahili husema mkubwa huwa atambulishwi. Pastor Mussa Muneja, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Mimi nimekutambulisha hivyo kama Pastor Mussa Muneja, lakini Waswahili husema mkubwa huwa atambulishwi. Karibu tufahamiane kwa majina kamili.
Mimi mjoli wako ndugu mtangazaji naitwa kama nilivyotajwa Dr. Mussa Muneja. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Simiyu, Bariadi. Zamani ilikuwa inaitwa Shinyanga, lakini siku hizi wanaita mkoa wa Simiyu, na nilizaliwa mwaka 72 and muda mwingi wa maisha yangu ya utoto tuliishi katika Williamson Diamonds Mines. Babangu alikuwa ni mhasibu, mamangu alikuwa ni mama wa nyumbani pia mkulima. Hapo ndipo niliposoma shule ya msingi. Mama alikuwa ni Mwadventista Msabato na baba hakuwa Mwadventista Msabato. Kwa hiyo mama kwa sababu aliolewa na mtu ambaye hakuwa Mwadventista, japo baba alikuja kuwa Mwadventista baadaye, alikuwa na mzigo moyoni kuhakikisha kwamba watoto wake wanafuata njia ya Bwana ndani ya kanisa la Adventista wa Sabato.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia, hiyo ni sehemu tu ya safari ndogo ambayo tuko nayo leo. Basi mchungaji, kabla ya kusonga mbele zaidi, nikukaribishe utubariki kwa ombi leo.
Asante sana. Mwenyezi Mungu, asante kwa fursa hii ambapo ninaweza kuongea yale ambayo umenishuhudia katika maisha yangu, ili aweze kuwa faraja kwa wengi na hatima yake ukajiunge katika kazi ya uchungaji na kufanya kazi ya uchungaji. Neema yako nyingi itutoshe katika kipindi hiki kwa maongozi matukufu ya Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Na mchungaji, tusonge mbele sasa, tukianzia pale kutoka Simiyu. Mwanzo wa safari unatueleza ya kwamba katika familia mama ndiye alikuwa wa imani hii na baba yeye hakuwa wa imani hii. Safari iliendeleaje hasa? Jitihada za mama zilikuwa namna gani, Pastor?
Kweli mama na attribute kuwa mimi mchungaji kwa mama zaidi, kwa sababu mama alihakikisha tunahudhuria program za kanisani, Sabato tunahudhuria program za PF, tunahudhuria everything. Mama alikuwa wakati mwingine inabidi awe mkali, anyanyue kiboko kama tunafanya mzaha maandalizi siku ya Ijumaa, program za mchana kuhudhuria, lakini mimi ilikuwa hainasi kichwani.
Naam.
Hainasi kichwani kama yule mwana mdogo katika ile familia. Alikuwa na vyote, alifundishwa vyote, lakini hakuelewa vyote. Hakuelewa vyote.
Naam.
Basi ilipofika darasa la 6 mwaka 87 mama alikuwa anajua kwa kweli nitafaulu kweli, Bwana alinibariki darasani na nini. Alikuwa anajua nitafaulu, na miaka hiyo kufaulu haikuwa rahisi. Mtu mmoja tu anaweza kufaulu kwenda sekondari, na uwezo ule kwa kweli nilikuwa nalo, nilikuwa najitahidi na nini. Kwa hiyo mama akaniambia, mwanangu, yakupaswa ubatizwe, maana ukienda sekondari huko unaweza usibatizwe. Nikasema mama, hamna shida, fine. Kafika makambi fulani kwenye mji mdogo unaitwa Songwa karibu na Mwadui, tukabatizwa. Lakini kabla ya ubatizo ilikuwa natakiwa uwe na Biblia. Mimi sikuwa na Biblia na basi mchungaji nadhani alikuwa ni mchungaji Suleiman Mange.
Mm.
Suleiman Mange, nakumbuka miaka hiyo zamani sana, mwaka 1986 mchungaji Suleiman Mange alikuwa ndo anabatiza, akauliza, kijana una Biblia?
Naam. Mm.
Maana lazima uwe na Biblia.
Naam.
Kiukweli sikuwa na Biblia, lakini nikasema Biblia nimeiacha sehemu fulani, nikadanganya.
Mm.
Nikaenda kumwambia mama, mama akasema sasa chukua hii hapa, andika jina lako hapo juu.
Mm.
Kwa hiyo mama, mambo ya Yakobo na mama yake hayo.
Naam.
Yes, nikabatizwa and kiukweli ni kama nilikuwa nimeoga tu. Mungu akasaidia, sekondari nikafaulu, nikaenda sekondari Nsumba sekondari Mwanza.
Mm.
Nikasoma hapo kutoka 88 mpaka 91. Kiukweli sikuwa na interest na mambo ya Mungu completely, hata baada ya kubatizwa sikuwa na interest na mambo ya Mungu.
Mm.
Basi mambo yakaendelea hivyo. Mungu akanisaidia nikaenda high school Tosamaganga 92 mpaka 94. Sikuwa na interest na mambo ya Mungu, lakini nilikuwa na msukumo mkubwa ndani ya moyo kwamba lini maisha yangu yatakuwa committed, yatakuwa na udhati kwa ajili ya Mungu. Nilikuwa na mzigo kwa sababu marafiki nilikuwa karibu nao wakawa wanamgeukia Mungu waende. Mimi maisha yangu yako hivi, lakini pressure ilikuwa ndani ya moyo. Nadhani ilikuwa ni pressure ya Roho wa Mungu kwamba sasa kijana, angalia, anza kutafakari njia zako, nataka unitumikie. Kwa hiyo maisha yakaendelea, nikamaliza form 6, matokeo hayakuwa mazuri sana. Kwa hiyo sasa mchakato baada ya kumaliza form 6, ninaenda wapi, ninafanya nini kwa wakati huo? Kwa hiyo vyuo vilikuwa ni vichache sana. Wakati huo tulikuwa tuna University of Dar es Salaam, tulikuwa na Sokoine na vyuo tu vingine. Mimi nilikuwa nimesoma CBG, kwa hiyo nikajaribu kuapply SUA, haikufanikiwa. Nikajaribu kuapply Sokoine, haikufanikiwa. Dar es Salaam hata sikujaribu kuapply kwa sababu nilikuwa course zilikuwa hazielekei kule.
Naam.
Kwa hiyo nika apply Mweka, sikuchukuliwa. Sasa nikawa stuck, milango yote imefungwa, niende wapi? Basi nikaona ni apply kwenda kusomea jeshi. Jeshi haikukubali.
Mm.
Kwa kila ninachojaribu hakikukubalika.
Naam.
Siku moja nilikuwa nasoma kijigazeti cha nadhani wa Pentecost. Nikaona kina mvuto sana katika kile kijigazeti. Kina mvuto, nikasikia sauti ya Mungu ya kupasa unisikie, unifuate, usiponifuata huna wokovu tena. Kwa huo ndio ulikuwa mwanzo hususani ya safari yangu ya kuwa Mkristo Mwadventista, hatimaye pastor. Kwa baada ya hapo nikaona mbona kakitini kana message nzito. Nikakatafsiri kwa Kiswahili, kalikuwa kwa Kiingereza, ili niwapatie watu na waguswe. Lakini nilikuwa najua kanisa halisi ni Sabato, sio wao, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Basi watu wakawa wananishangaa shangaa tu, sema da, huyu naye haeleweki huyu naye haeleweki huyu. Mimi sasa wanatuletea mambo ya Ellen G. White, hata kitini cha watu wa upande wa pili. Basi maisha yangu yakaendelea hivyo, yakaendelea hivyo. Kwa baada ya hapo nikaanza kufanya kazi nyumba kwa nyumba. Wakati mwingine tunajifunza maneno ya Mungu mpaka saa 6 za usiku. Nachambua maandiko na marafiki zangu, na huyu Yesu na nini. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa na mvuto. Baada ya hapo watu wakanishauri kuanza kuuza vitabu. Nikaanza kuuza vitabu, bado haikuwa kazi ya ufanisi sana, changamoto zilikuwa ni nyingi za kiuchumi na kwa hiyo baba hakunielewa.
Naam.
Baba hakunielewa, sababu huyu mtoto akili haijakaa vizuri. Basi nikaenda maeneo ya Simiyu kutokea pale Shinyanga, nikaenda kulima pamba, nikasema sasa nadhani nina kitu cha kuandikia nijulishe dunia.
Mm.
Nijulishe dunia.
Naam.
Kwa hiyo nikasema nalima pamba, hii hela ndio nitatumia kwa kupublish hicho kitabu kwa ajili ya kuambia kwamba Yesu anaweza kuita mtu na akambariki.
Mm.
Nikalima pamba, nadhani nilipata shilingi kama 6,000 ukitoa zaka ya kwanza na zaka ya pili, hela imeisha.
Mm.
Kwa hiyo haikufanikiwa. Kwa hiyo njozi ya uandishi ilianza zamani sana, zamani sana, mpaka hapo sijaenda kusomea uchungaji.
Naam.
Kwa hiyo nikaenda Bupandagila kwenda kutafuta kazi ya kufundisha kama form 6 leaver, sikupata nafasi.
Mm. Naam. Mm.
Nikaenda katika moja ya conferences ni kuomba niweze kuwa mchungaji mlei, haikufanikiwa. Mwisho ikafika sasa watu wananiambia kwamba wewe nenda kasome chuo, nenda kasome. Nisema chuo kama unaona kama unasoma wanafiki fulani hivi. Sasa mimi nadhani mimi niko hivi hivi, niko vizuri. Lakini saa ya saa ilifika, ilibidi niende chuo. Ndipo nikaenda kusoma katika chuo kinaitwa University of Arusha. Leo hii zamani walikuwa wanaita Tanzania Adventist College.
Naam. Na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi ni Maisha Mpaka Uchungaji. Njiwa ujumbe ametubebea ujumbe mzito hii leo wa kwake Dr. Mchungaji Mussa Muneja. Leo tunazungumza safari yake. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza na wanafunzi wake. Waswahili husema muosha uoshwa. Ndicho ambacho kinaibuka hapa. Na mchungaji, tunaanza safari sasa kuelekea University of Arusha. Wakati huo ilikuwa inaitwa Tanzania Adventist College kama ambavyo umeeleza. Maisha yaliendeleaje? Lakini nikurudishe nyuma kidogo. Kwenye familia, mama peke yake ndiye ambaye alikuwa na interest na mambo haya ya dini, au yeye ndiye ambaye alikuwa Muadventista. Upande wa baba sasa, amekutafutia kazi umeacha, na sasa unakwenda sasa kusoma kile ambacho kilisababisha usikwende kufanya kazi kwenye kiwanda cha soda.
Yeah, kwenda kusoma Tanzania Adventist College wakati huo pia haikuwa rahisi. Kwa hiyo hata baba hakuwa na hamasa ya kulipia fedha kwenda kusoma uchungaji. Kwa hiyo alikuja baba mdogo kutoka Arusha ambaye actually Yesu Mwadventista ni Lutheran.
Alikuja kwenye harusi ya mdogo wangu. Kwa hiyo akaniambia, mwanangu, vipi maisha yako mbona hayaeleweki? Yaani unapofanya kazi ya Mungu wakati mwingine haueleweki, unapofanya kazi nyumba haueleweki.
Naam.
Lakini Mungu atukuzwe watu, Mungu anatuelewa. Kwa hiyo akaniambia njoo Arusha, nitakutafutia shule ya sekondari ufundishe. Na mimi akasema akinipeleka tu Arusha ndipo ameshanifikisha Tanzania Adventist College. Sema okay, sasa mzee, nauli vipi? Akasema nauli tafuta. Hapo sina nauli, sina nini.
Na wakati huo nauli kutoka nyumbani mpaka Arusha ilikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa ni kama shilingi 14,000 hivi sort of.
Mm.
Ni zamani kidogo, around mwaka 1997.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwenye harusi ya mdogo wangu kulikuwa zimebaki kreti mbili za soda.
Naam.
Kreti mbili za soda.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia baba, unaonaje tukiuza hizi kreti mbili za soda tuzirudishe, tupewe cash ili itumike kama nauli kwenda Arusha.
Mm.
Kwa hiyo mzee akakubali, tukarudisha zile kreti za soda zibaki kwenye harusi. Hiyo ndio kutoka kwenye kreti zile zile soda
Naam, ambazo ulizikana mwanzo.
ndio zinanigharimia nauli kwenda Arusha. Very interesting. Sikuwahi kuwaza kitu kama hiki.
Naam.
Kwa hiyo kutoka kukataa kazi ya kuwa storekeeper kwenye kampuni ya soda mpaka kreti hizo za soda ndio zinanipeleka Arusha.
Naam.
Very strange. Kwa hiyo namtukuza Mungu. Okay, kwa hiyo kwa hela kreti ya soda harusi ya mdogo wangu ilizobaki ndio zikanipeleka Arusha.
Amina, amina.
Kwa nikafika pale kwa mama mdogo, mke wa baba mdogo, wakanipenda sana, wakasema okay, fuata vyeti vyako nani Tosamaganga. Nikafuata vyeti Tosamaganga, wakawa wananipenda, wakasema okay, sasa wewe hicho chuo wanasoma kwa bei nyingi, hela ndefu.
Mm.
Sisi tutakusomesha, lakini tutakusomesha kwa mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja.
Mm.
The rest Mungu atakusaidia. Na waga wanasema waga wanataka sijui Norway kuuza vitabu na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe nenda, Mungu wako huyu najua atakusomesha. Sisi tunakuwekea tu msingi foundation.
Naam.
Basi wakanilipia mwaka huo mmoja, nikaanza kusoma University of Arusha. Kwa kweli ulikuwa ni baraka pekee. Inashangaza wakati fulani watu wasio wa Adventista wanasomesha Mwadventista.
Naam. Mm. Mm.
Hili ni kemeo. Najua ninasikilizwa na washiriki wengi walio Adventista wanaoimba nyimbo tunakwenda Sayuni.
Naam.
Somesheni wachungaji, kuna baraka katika kusomesha wachungaji.
Amina.
Yeah. I mean, mtu hana maslahi yoyote, Mluteri anasomesha mchungaji wa Kisabato, leo hii ni dini. Ni sawa sawa na Elia anasema kwamba Yesu anasema kwamba katika Israeli yote hakuwepo mjane, lakini Elia akatumwa kwa mjane wa Sarepta. Wakati mwingine Mungu anatumia kemeo. Tuna wajibu wa moja kwa moja kusomesha wachungaji wetu, maana wanakuja kutuhudumia sisi, hawaendi kuwahudumia Waluteri moja kwa moja au watu wa madhehebu mengine.
Mm. Naam.
Asante sana.
Naam, tusonge mbele sasa. Wamekulipia ada ya mwaka mmoja chuoni, safari ambayo uliitamani kwa muda mrefu, lakini changamoto zikawa nyingi. Maisha ya chuoni yanaanza vipi, mchungaji?
Kwa hiyo mwaka ule wa kwanza naweza kusema ulikuwa ni mwaka mana zinashuka, na mimi nazikusanya kwa uaminifu siku 6 ya 7 ibada.
Mm. Naam.
Kwa hiyo baada ya mwaka wa kwanza mana ikakata. Imani ikabidi sasa nianze kuwa na kujituma kuweza ku raise kipato na fees kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo njia iliyobaki ni kuuza vitabu. Kwa hiyo nikaanza kuuza vitabu Dar es Salaam, naenda kuuza vitabu, haikuwa nzuri sana. Naweza kuuza vitabu. Kuna wakati nilivyo na round ya kwanza kuuza vitabu ilikuwa 1999. Nilipata nauli tu ya kunirudisha Arusha. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, lakini maisha yaliendelea. Baadaye nikawa nauza vitabu, nikaenda kuuza vitabu Botswana. Kwa ndo nikaanza, at least hali ikaanza kuwa nzuri. Finally nikapata fursa kwenda kuuza vitabu Norway. Kwa hiyo wanaotaka kuja kuuza vitabu, kuja kusoma University of Arusha, wasihofu. Mungu anayekuita kwa ajili ya wito atatoa means na fedha kwa ajili ya kusoma. Na pia kazi ya uinjilisti wa vitabu ni kazi nzuri sana. Ni kazi inahitaji maombi mengi, kujituma, unapata pia uwezo wa kuweza kujieleza, na ilinisaidia kuuza vitabu Botswana, University of Dar es Salaam, Botswana. Norway ilinipatia uzoefu mkubwa sana wa kuwa karibu na Mungu, na hapo hapo naweza kupata kipato kwa ajili ya kulipia maisha ya shule. Na kwa njia hiyo nilisoma mpaka nikamaliza, na ile hela ilinitosha mpaka kunisaidia kupata hela ya kulipia mahali na kuoa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Naam, msikilizaji, Mungu hufanya njia pale pasipo njia, na wengi ambao wamekuwa wavumilivu katika safari za maisha yao ndio ambao leo tunawazungumza kwamba ni washindi. Mimi leo nazungumza na daktari ambaye anasema kreti za soda ndizo ambazo zilimsafirisha kumpeleka Arusha. Ni jambo la kufurahisha, lakini leo tunamzungumza ndiye mkuu wa kitivo cha theology. Hii safari haikuwa rahisi, mchungaji, tusonge mbele.
Naam.
Umesoma mwaka wa kwanza ulilipiwa, miaka iliyofuata uliendelea kujilipia kutokana na kazi ambayo ulikuwa ukifanya hasa ya uinjilisti wa vitabu.
Naam. Naam.
Maisha yaliendelea vipi mbele? Na kabla ya kuendelea mbele, pengine niulize hili, ni changamoto ipi ambayo uliipitia wakati huo pale Arusha, na hii pengine ukikumbuka huwa inafungua ukurasa wa yale mengi ambayo uliyapitia nyuma?
Naam. Changamoto niliyopata basically ilikuwa ni changamoto ya kiuchumi, lakini kwa namna ya pekee niliweza kumanage, na watu ifikia wakati wananishangaa kwa sababu masomo yale yalikuwa yanasomwa kwa miaka 3, lakini mimi kutokana na changamoto za kifedha ilinichukua muda mrefu kidogo, ilichukua karibu miaka 5 hadi 6. Kwa watu wanashangaa huyu mtu anasomaga amalizi tu, lakini Mungu anatuita kwa namna tofauti tofauti. Akichukua muda mrefu anazidi kuweka kwenye training, akichukua muda mfupi anazidi kuweka kwenye training. Kwa hiyo mimi namshukuru, nilikaa muda mrefu kidogo katika jangwa la masomo la University of Arusha, lakini bado Mungu nadhani alikuwa na kitu ananiandalia kufanya kwa ajili ya siku za usoni, ili wanapokuja wanafunzi hata wenye changamoto za kifedha niweze kuwa na fursa, niweze kuwa na uzoefu wa kuwatia moyo kwamba inawezekana katika Kristo Yesu. Ilichukua muda mrefu, lakini hatima yake nilimaliza mwaka 2003. Nimaliza mwaka 2003 na appointment yangu ya kwanza ilikuwa ni kwenda kufanya kazi katika Nyasincha Secondary School kama mchungaji wa shule. Na mpaka ninapopelekwa kwenda Nyasincha nilikuwa na plan ya kwenda kusoma katika chuo chetu cha Waadventista wa Sabato New Board. Kwa hiyo yani mimi hata kabla sijamaliza masomo tayari nilikuwa na njozi ya kuendelea na masomo ya ngazi ya hatua masters. Kwa hiyo nilikwenda nikafanya kazi kama miezi 6. Nikaenda Norway tena kuunda kuuza vitabu, haikufanikiwa.